Karibu mara tena kufuata habari zetu mbichi ambazo nakujia kutoka jijini Goma upande wa mashariki mwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na hapa ni kunako Iyamba TV. Habari mbichi zitazungumzia hali ambayo wamama wanapitia katika kempi mbalimbali hapa mjini Goma, na hususan katika kempi la Lueshe ngambo ya Mugunga mjini Goma, kwenye barabara kutoka Goma kuelekea ngambo za Sake. Wamama pamoja na watoto ni wale ambao wanakuwa na wahanga kabisa wa vita vya M23. Hapo maji hakuna, chakula, hema na kadhalika, na watoto wanapitia hali duni kabisa na wanakuwa wahanga wa janga mbalimbali. Na tuliweza kupata kujielekeza katika maeneo hizo, na hapa tuliweza tukamkuta mama Tumsifu Bariyanga ambaye alinena mbele ya kibuyu cha Iyamba TV kuhusu namna gani wanapitia maisha katika hali hiyo ya kempi la Lueshe. Tumsifu Bariyanga yuko hapa kwenye Iyamba TV.
Mimi nilifika hapa mwa hii kambi ya Luashi nikitokea Shasha. Kutoka Shasha nilifika Sake nako Vikechanga nikejikuta hapa mkambi ya Luashi.
Munaishi hapa mkambi ya Luashi namna gani?
Mwa hii kambi ya Luashi tunaishi mubaya sana. Hatuna bashi, hatuna chakula, hatuna hata vyoo, hatuna kitu yoyote mwa hii kambi ya Luashi.
Kusudi mukule munakulaka namna gani? Mnatosha ile chakula wapi kidogo ambao mnapata?
Kidogo ambayo tunapata tunajielekeza kwenye pori kubebeana mizigo na kufuliana ili tupate cha kukula.
Kuna wamama ambao waliandamana siku zilizopita kwa ajili ya kudai amani katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ninyi wamama mnakumbatiana na wale wamama ama mnawaambia nini?
Tunakumbatana nao tukiwaambia wazidi kutusemea, ingawa sisi hatujiwezee sisi wenyewe, tunaishi mwa hii kambi hatutoki.
Mnapata maji wapi hapa?
Maji tunaenda kulake juu tupate maji, ila hatupate hata maji safi.
Mnaweza penda wakati mtatoka hapa, kuna mara kama hali inakuwa mzuri, mnaweza penda mkwena mmejifunza kazi gani ya mikono?
Kazi ya mikono, nyinyi wakubwa munezi tutetea, munatuakadre, munezi jua kazi tunezifanya, hata tunashona na wengine tunapiga mandazi na vyengine, kazi ni za mingi babangu.
Hali ya inji iko tete, kuna mara mtapenda wakuu viongozi wafanye nini? Eske mnaweza penda mrudie kunyumba kama hali inakuwa mzuri?
Kama hali inakuwa mzuri tunezipenda turudie kunyumba, lakini wakati hali munezi tutetea, munatuakadre, tunapata chakula tusikufe na njala.
Mmepokea hapa katika kempi chakula mara ngapi hapa?
Na baada kupokea tunachunga msaada, nyinyi peke ni kutusemea tu. Kama tunapata chakula tunapiga vya tunaona hivi. Mimi na bwanangu na watoto tunakula rasio ya 500 francs, hakuna vya kushiba.
Manake magharibi haujui kama mtakula nini.
Sijue hivi ndalala njala.
Maji hapa kama mmetoka kusema ya kwamba mnapata maji, kuna mara hamkuwa na hatari ya kwamba watoto kama mnawatuma pia kwenye maji wanaweza kupata kuzama?
Wamoja wanazamaka wala wanapotea. Akisha sikia kiu ni aminga na jibebaka yeye peke tunamkosa na kugongewa maksida hapa ni za mingi babangu.
Kwa saa hii shida yako ni gani kubwa saa hii ya kusaidiwa nayo? Ni bashe, ni chakula, ni nini?
Munaona ngisi najengewa na mustikere wakati ya mvula silalake ni kusimama tu, nyumba hakuna bashe. Kama mnanipatia bashe, mnanisaidia na chakula, mnatusaidia kwetu, tutakuwa najitunzisha, vinawezi kuwa vya muhimu. Tuko nakula wese asiko vye kabisa, Inaharibika.
Zinaharibika. Hapo tulimkuta pia mama Abigail Bwira Makeke ambaye aliweza kutuelezea namna gani waliweza kupata kukimbia na wanaishi namna gani katika hali hiyo ya kempi. Watapendelea nini serikali ipate kufanya kwa ajili ya kuweza kurahisisha hali ya maisha yao? Na hapo walinena kwamba ilibidi waweze wakapata amani na kurudi katika mashamba zao na kuweza kupata kufanya mlimo mbalimbali.
Shida yenye tuko nayo kwanza hapa ni kuikala mubaya, kwa kulala hatuna, tunakuwa mwile nyumba ya mabashe ni mabashe za kuzeeka juu nyumba zetu bali tukimbiza, tulikimbia usiku, hakuna vitu vya kulala hako, tutavikimbiana na wakati tunaviacha manyumba, wale wa M23 banabibeba, banabomola manyumba, banabibeba chakula, machungu hatuna, masani hatuna, tunateseka sana. Mimea tulikuwa nao mashamba, wa M23 banaiba, banaongola, banabeba. Kwa leo tunaishi maisha ya shida ya sana. Tunaomba wakubwa watuletee njo amani, turudie kumakwe, turudie mumashamba, tulime shamba zetu, turudie tena mumaisha.
Tulikuwa ndani juu kwa leo tunaishi mubaya sana, hatuna vya kulala hako, hatuna vya kuikala hako, tunaikala sa vile manyama, tunaishi sa manyama mungambi. Mututetee nye bakubwa, mwende mututetee, turudie tena kwetu, tuanze tena rudilia mashamba zetu, na kaa kunawezi kuwa msaada ya kutusaidia kabla amani haiyafika, mutuletee kwa wakati, hapana kuchunga tu miezi zipite miaka zipite, njo mkiona watu mungambi na njali natafuta kubaua. Manguo hakuna, watu walikimbia usiku, hakuna manguo. Unaniletea ndio blanketi, ile blanketi kaa usindikize ko nguo, usindikize ko chakula, au usindikize ko bashi, ile blanketi ndaipiga nijifunike niitandike mkitanda, havitawezekana. Tunateseka sana, tunaomba amani na turudie kwa manyumba zetu.
Kuko bamama wenyewe waliandamana pia katika mainji zingine kwa kuwasupport ninyi wamama, sababu mnateseka katika kempi. Kuna wazo unaweza kuambia nini?
Wale wamama wenye walitusapoti tunawaambia kwanza Mungu awabariki, na kuile Mungu kuwabariki waendelee tena kutusemea kule juu kuko wamama wenye wako humu walikuwa wanachuruza, lakini kwa leo hawachuruze. Wanawezi penda wakuwe wanashona, tukuwe na shona vikapo, tukuwe na shona masakame, tukuwe na shona mikeka, lakini hatuna pato. Ile yote ni msaada tuko tunaomba watutumie ile mavifaa, na sisi tunawezi kuwa tupende tutengeneze ji, tutengeneze mandazi, me hatuvijue, me tukipata msaada ya kutufundisha tunawezi furahi sana.
Jina lako nani?
Mie jina langu Maini Abigail Bwira Makeke.
Tunashukuru sana.
Amen.
Tulijielekeza pia kwake Mama Furaha Justine hapo akinena ya kwamba ni wamama ambao wamekuwa wateswa kabisa katika vita hivi vya M23, wakitoa pia hongera kwa wale wamama ambao wameweza kupata kuwaunga mkono katika dunia yote mzima kwa kuweza kuwatetea ili hali ya amani ipate kuwa shwari na waweze wakarudi nyumbani makwao. Naam, hapa tunapatikana katika kempi la Luweshi. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Kwa majina?
Jina langu Furaha Justine.
Furaha Justine, kuna mara umefika hapa na unatoka katika maeneo gani za tarafa?
Natoka Sake.
Unatoka Sake. Mlikimbia namna gani kufika hapa katika kempi?
Tulikimbia vita, mateso na buuaji.
Wakati mmefika hapa mnaishi hapa namna gani?
Hapa tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Niseme tu tunaishi tu sa vile tu tunaishi tunapenda nchi ikuwa mu amani.
Mnaishi je na mnakula namna gani hapa?
Kama sienda beba mizigo hatu ya kula na kutafutia watoto kufuliana hatu ya kula na kulogota makuni mupori hatu ya kula.
Kuna wale wamama ambao waliandamana kwa kudai hali ya amani ipate kurudia katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Ninyi mnaambia wale wamama nini?
Tunabambia kuraje na tunashukuru wale ba mama bebako na pana raporo kule inje. Shie ba mama njo tuko nakuwa nateseka mukambi.
Serikali unaiambia nini?
Tunayambia itusaidie kuchakula, tusaidie amani Mukongo, tusaidie situachilie, tunateseka sana.
Hapa shida kubwa gani ambayo mnakuwa nayo? Ni shida ya basha ama ni shida ya chakula?
Shida ya bashe, shida ya chakula na shida ya ubakaji. Sasa tunaenda tafuta kuni, njo wanabaka.
Mnajielekeza wapi katika hali ya kituo cha afya mkusudi mpate madawa? Kuna
Hopitale ziko mbali, keba nezi tu tusaidia baseme juu ya Kongo yetu mukwe amani. Banatuua sana, madamu zinamwangika, tunateseka. Shie batuletie amani Mukongo ile njo asusi yetu turudie kunyumba, hatutaishi maisha ya ngambi, tunateseka sana. Ombi yangu ya mwisho batusaidie na kazi kama kushona, kama ni manguo, kama ni buchuruzi, tukwe tuko na aranje gisi tutarudia kunyumba na tushajua kazi yote, batusaidie.
Malize basi kwa kuwatolea pia nambari za kwetu kwa wale wote ambao wanasikiliza Iyamba TV katika dunia yote mzima, kwa wale ambao ni wapendelevu wa Iyamba TV na kuweza kupata kuwatolea msaada kwa wale ambao wanakuwa wengi kupata kukimbia na kubaki katika hali ya makempi. Alama ya kujumuisha ni 243, unaongeza nambari 821975007. Narejelea nambari ya kujumuisha ni 243, unaongeza nambari 821975007. Hiyo ni nambari ambayo unaweza kuleta mchango wako kwa ajili ya kuwasaidia wahami wa vita vya M23 katika kambi mbalimbali hapa mjini Goma na tarafani Nyiragongo. Mimi ni Moses Mumbere kwa niaba ya Radio Iyamba TV kutoka jimbo la Kivu Kaskazini hapa mjini Goma. Tukutane tena, marhaba. Asante, bye.